Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Inaingia kwenye project moja. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hivi ukisema unataka kufungue biashara, huwezi kutoka kupiga hesabu eti mali ambazo zipo kwenye duka ambazo unaziona. Huyo mtu amepata vipi frame, ushanielewa? Kapata vipi sio madalali, sio kupa decorate pale. Unakuta inakuwa hivyo. Kwa hiyo sio gharama eti video tu unaiona hivi, no. Kuna behind watu wanavaa nini, sio wamesafiri vipi, mandege wamepanda ma private. Kwa hiyo gharama ukiambiwa sio kwamba eti wanadanganya au nini, lakini kutokana
Pia wasanii wengine pia na kumpa maua yake huyo msanii. Msanii gani ambaye umeshafanya naye kazi ukatumia gharama kubwa sana, pengine ilikuwa ni kiasi gani, ili kuinspire na wengine waweze kuinvest pia kwenye kazi zao?
na mara nyingi kusema viasi waga ni uongo, kwa sababu kila project inakuwa na watu tofauti tofauti. Na wasanii asilimia nyingi watu wote wanafanya nao lazima watoe budget nzuri, kwa sababu ni A-list na project kama mwenyewe unavyoona. Kwa budget lazima mchuzi uwe heavy, kwa sababu mwisho wa siku ni investment.
Bei kubwa ni kiasi gani kufanya?
Bei kubwa? Bei kubwa ni nyingi.
Milioni ngapi?
Hawezi kusema.
Miaka kadhaa, miaka kadhaa,
Eh?
Mia ngapi?
miaka kadhaa.
Zinafika kwenye 100?
Cheza humo, cheza humo mwenyewe mtagesi sasa.
Sawa sawa.
Si ndio?
Sawa, mimi naomba tumalize hili kwa ajili ya kusikiliza EP. Kuna clip ilikuwa imetrend wakati mnashoot video moja na Harmonize. Alikuwa na kama ana ugumu fulani kwenye kushoot, watu wameshachoka. Kwa hiyo ndio kwa anamwambia nyinyi ndio inaleta maana kwenye shooting. Kwa namna huwa anakusumbua kwa namna hiyo wasanii, wewe una vision yako ya hiyo video, wao wanakuwa wamechoka.
Inavyokuja ni kwamba sisi wote ni content creators. Kuna content creators wa audio na content creators wa visual. Mimi nipo kwenye upande wa visual, lakini wasanii wapo kwenye audio, unaelewa? Kwa hiyo kwenye audio ni easier kwa sababu ni atafika kwenye mic, ata flow, anaweza kapiga hata one take akaondoka akamkubali. Lakini kwenye video different scenes, unaweza kushoot hata siku 2, siku 3, siku 4. Kwa hiyo kuna msanii energy unakuta amechoka, lakini wewe kama unataka udeliver kitu ambacho kinatakiwa, inabidi umforce afanye kile kitu bana, inabidi iwe hivi, kwa sababu mwisho wa siku usipo force, usipofanya, lawama itakuja kwako director kwamba haupo accountability kwenye kazi yako. Kwa hiyo bora uonekane mbaya, lakini unapata kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo wasanii yes, usipokuwa accountability nao, kwa sababu hamna mtu ambaye hapendi kwenda nyumbani kwenda kupumzika, ushaelewa? Kwa hiyo anaanza na kesha mpaka asubuhi, kwani usiende zako nyumbani? Kwa ile muda lazima wewe unajua jinsi communication skills unaifanya vipi ili mtu ajifeel yuko home na anafanya kazi sahihi kabisa.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.